Consideration of satisfactory completion of the course prescribed in theology, in testimony therefore, seal of the school, and the signatures authorized are hereunto.
Ambaye alisema hapa na akafanya juu chini mpaka hii shule iko hivi, na alipowacha alisema hii shule lazima iendelee. Kwa hivyo bado tunaiendeleza. Na tena kuna dada yangu ambaye yuko ng'ambo, yeye yuko na hii shule na anaisaidia sana katika namna yoyote ambayo anaona nayo ili iweze kukua. Sasa tumemaliza miaka 7, tunaenda mbele. Hizi miaka 7 tumetoil, tuna graduates, and I hope these graduates that we are removing from this institution, they will one day come together. Kuna former graduates hapa, they'll one day come together and form an alumni association yenye itawasaidia hata nyinyi mtaanza kurudisha mkono kidogo kidogo wakati mko mbele huko. Nyote semeni haleluya. Kwa hivyo mimi nawasihi graduates, try to form an alumni ya kuwasaidia to network, because once you have that alumni, you can network and you will have so many things. Sio sisi kutengenezea nyinyi alumni, si ndio? Ni nyinyi wenyewe kutengeneza alumni yenye inaweza kuwasaidia kuendeleza. Nyinyi mnajivunia, mnakutana mahali mnasema nyinyi ni former students, now you want to do A, B, C, D, or you want to spread the gospel through the alumni by making fellowship meeting and making sure that more students are coming to enroll for the purpose of getting knowledge at this institution.
Kuna watu wanahitaji mafundisho, kuna watu wanahitaji neno la Mungu, kuna watu wanahitaji wabaki chini wakifunzwa, kusudi tunapoelimishwa ni hapo tunapata nguvu za kutikisa ulimwengu. Maana unafunza kile unajua, si ndio? Unazungumza habari, wewe ni mshuhuda wa yale umefunzwa kupitia wale waliotutangulia katika Injili.